What's up, mambo vipi? It's your girl here as a chill, na leo bwana nimekuja kumtembelea brother yetu hapa kuweza kupiga naye story mbili tatu. Mimi naweza kusema kwamba the best producer ambaye amefanya ngoma nyingi sana na wasanii wengi wakubwa ikiwemo kina Joh Makini, kina Young Lunya na wengine zaidi, basi utaweza kuwafahamu hapa hapa kupitia hii interview. Kwa nini Bobo Made It?
Bobo Made It ni jina ambalo nilipata inspiration kwa producer ambaye nilikuwa namfuatilia sana. So yeye ni mmoja ambao watu ambao wame ni inspire kufanya production kama producer.
Okay.
Anaitwa Mike Will Made It. So mimi nilikuwa nafuatilia sana production zake na yeye ni mmoja wa producers ambao mimi nilikuwa nawaangalia kwa ukaribu. So akati natafuta sign au soundtrack ya kwa ajili ya utambulisho wangu kwenye industry, nikasema inabidi nikachukua ile Made It kutoka kwenye Mike Will Made It, nikaunganisha na Bobo Made It.
Hongera sana.
Asante.
By the way, beats zako ni nzuri na uzuri ni kwamba umefanya na watu wakubwa, wasanii wakubwa. Kwa hiyo it means kwamba umeshaaminika katika jamii na pia mpaka unajua mpaka msanii akishakuamini it means nao jamii ishakuamini. Ni kitu gani ambacho umejifunza sana baada ya kufanya kazi na wasanii wakubwa kuweza kutengenezea mabeats mbalimbali?
Nilichojifunza kitu cha kwanza inabidi uwe wewe, yani Yeah, yani uwe wewe.
Uwe na ladha yako.
Si umeelewa? Alafu pia uwe na consistency ya kufanya kazi kwa bidii. Discipline pia ni kitu muhimu. Vitu vingine ni unajifunza kwenye safari.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu pengine wanakujua na pengine labda hapa hawakujui, lakini kutokea PMTV2 hapa pengine watu watataka kusikia labda ni ngoma gani ambazo ushawahi kuziproduce na zimefanya vizuri zaidi na zimeenda sana viral.
Zipo nyingi ila naweza kutaja mbili au tatu. Kuna ngoma ya Fid Q na Rich Mavoko inaitwa Tawile.
Okay.
Ya, kuna ngoma ya Joh Makini inaitwa Bobea au Consistency.
Okay. Okay.
Ya, hata ngoma yake mpya ambayo ameachia inaitwaje ile ngoma? Inaitwa nimesahau kidogo. Nimeproduce pia. Kuna ngoma nyingine Kuna ngoma nyingine ya Young Lunya session 3, 5 na 6 zote nimeproduce mimi.
Nyingi sana tatizo.
Na kuna ngoma zingine pia nimefanya zipo kwenye album.
Zote umeproduce.
Yeah.
Kawaida watu wa hip hop tushazoea ni watu fulani wa mabifu bifu sana. Hata ngoma zao unakuta mistari yao wanakuwa wanaoandikiana, unakuta ile ya kukandiana au ya kuleta bato. Wewe kwako wewe unaipokeaje au unaichukuliaje? Kama producer.
Hiyo ni moja ya culture pia kwenye hip hop, sababu lazima umkosoe mtu mwingine kama unahisi kuna sehemu anakosea, lakini pia ni sehemu ambayo ya watu wanajuana zaidi kwamba mtu fulani labda anafanya mziki kwa sababu fulani, labda mtu fulani anafanya mziki kwa ajili ya tunafanya hip hop ipo kwa ajili ya community, umeelewa, kwa ajili ya mtaa. So vinavyotokea vitu kama hivyo, kukosoana vitu kama hivyo, ni kama vile maelekezo, yani lazima kwamba mtu akuelekeze kwamba ujue kwamba kitu unachokifanya ni sahihi au sio sahihi.
Mabato nini?
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu kwenye muziki wa hip hop.
Okay.
Yeah.
Nakubali sana. Katika hizi nyimbo ambazo umeziproduce, je, kuna nyimbo yote ambayo sasa hivi ishaandaliwa na wewe ni mmoja kati ya producer ambayo umeifanya ambayo tunaitarajia labda pengine msanii let's say labda wa hip hop au tu wa R&B pengine labda na ikajiingiza huko kwenye hip hop au labda tu kaamua tu kuimba lakini wewe umeenda kuproduce kwenye album yake? Sababu tunaona sasa hivi wasanii wengi wameachia sana epic. Ni epic gani labda ambayo wewe sasa hivi tutarajie tunaweza tukakuona umeproduce?
Vitu viko vingi sasa siwezi kuongea kwa sababu bado
Sasa nataka tusikie jamani.
Inakuwa inabidi iwe exclusive, unajua. Yeah, haiwezi tu kuwa ndakuwa kama na expose vitu ila
Epic basi ambayo ya msanii hata tusikie na kuna msanii bwana sasa hivi wa hip hop anakuja na epic yake na itakuwa kali kuliko, na tutegemee makubwa, na wewe miongoni mwa producer ambao umeshiriki humo ndani.
Naweza nikasema baba Young Lunya na anataka atoe nani anataka atoe sehemu ya pili ya albamu yake ambayo
Nini epic? Baada ile kukiwasha.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mimi nimefanya naye. So Watu watasikia pia. Kuna ngoma zingine ambazo kuna album pia amefanya na Fid Q na Rich Mavoko, album nzima nimewafanyia album, so kwa watu pia watasikia vitu vingine ambavyo hawajawahi kusikia.
Kuna changamoto nyingi ambazo mnakuwa mnapitia. Inaweza ikawa kwa upande labda pengine wasanii au labda management ya msanii. Kwenye malipo kwa wasanii inakuwaje sasa hivi? Zamani ilikuwa inasemekana kwamba msanii akishaenda studio, especially mtoto wa kike, mpaka samani, lakini mpaka atumie rushwa ya ngono labda ndo producer labda anaweza akawa anamproducia, I mean ana produce nyimbo yake. Wewe kwa upande wako hiyo unaionaje? Ile zile zama za zamani bado mpaka sasa hivi zipo au ni kitalent tu ya mtu mwenyewe akipatiwa nafasi?
Hivyo vitu ni vipo kwenye industry, lakini sio kwamba kila mtu atakuwa hivyo. Yani unajua, yani, kila mtu ana character yake.
Inasemekana nyie bwana maproducer mnapenda sana rushwa za ngono kwa watoto wa kike. Ni kweli?
Mimi kwangu haijatokea, na nasikia kwa watu wengine.
Kweli?
Ndio maana nakwambia kila mtu ana character yake.
Kweli Bob? Eh.
Unajua hauwezi ku yani siwezi kujidefine mimi kama wewe, si umeelewa? Wewe ni mtu mwingine, mimi ni mtu mwingine.
Wewe ukoje?
Mimi ni mtu poa, yani napenda kuona watu wanafanikiwa, kuona watu wanafanya vizuri, especially wasanii, yani kwenye industry kiujumla. Yani pia ni mtu fulani nipo low key sana, sipendaki sana kuongea vitu vyangu. Vision ni kwamba inabidi tuwe na big picture ya kuangalia industry yetu, inatakiwa icompete na mataifa mengine, yani kwenye level ya international.
Okay.
So vision yangu ni hiyo, yani kwamba wasanii inabidi wawe wengi na pia sio tu wengi, yani kwamba tufanye kwenye ile level ya international ili tuweze kutambulika kwa ukubwa zaidi.
Yani okay. Kwa ukubwa zaidi. Tusifanye tu vile ambavyo watu wameshatuzoea.
Tusifanye tu kwa sababu ya tunafanya mziki kwa ajili labda ya East Africa, sio labda kwa ajili ya nyumbani peke yake. So wasanii, ma producers, ma directors, watu wote ambao wapo kwenye entertainment, kwenye industry inabidi wa shape game, yani game inabidi iwe kwa ukubwa zaidi, ili hata sisi tukipata nafasi, tushaanza kupata nafasi lakini hatujapata watu wengi ambao wanaweza kutambulisha kimataifa. So inabidi tutengeneze watu wengi ambao wanaweza kutambulisha muziki wetu kimataifa zaidi. Hapo tunaweza tukakuza kipato cha nchi na hata industry yetu pia ikapata nafasi ya kutambulika kwa ukubwa zaidi.
Jamani, tulikuwa na Bob Medit, tukapiga naye story hapa mbili tatu kuweza kufahamu zaidi na zaidi kuhusiana na yeye personally, tukaingia pia kwenye kazi kidogo na kazi ambazo tunazitegemea kesho na kesho kutwa pengine zinaweza zikaachiwa na wasanii. Mi by the way nafurahi sana leo kukutana na wewe.
Yeah, you're welcome.
Yeah, unajua mimi nishazoea mambo ya hivi. By the way, jamani, this is PMTV2 na ulikuwa nami Pazo Chilk. Naendelea kukumbusha, hakikisha tu umesubscribe ili uweze kupata exclusive nyingi kupitia hapa hapa PMTV2. Bye bye.